Ninakukaribisha tena katika sehemu ya pili ya somo letu la nguvu ya maamuzi au the power of wisdom, na leo tunaenda kuendeleza pale ambapo tulikuwa tumeishia. Na kama ndio kwanza unajiunga katika channel hii, tunaendelea na somo letu linasema the power of wisdom. Hekima inaweza kufanya nini? Kitu gani ambacho hekima inaweza ikakifanya katika maisha yako? Tuliangalia jambo la kwanza kwamba hekima ina uwezo wa kutanua mipaka yako ikakupeleka mbali zaidi. Lakini jambo la pili tumesema hekima itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Hekima ina uwezo wa kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Tumesoma kitabu kile cha Methali sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti? Juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo. Kwa nini anasimama katikati ya njia panda? Kwa sababu katika njia panda ndipo maamuzi mengi hufanyika. Sasa anakuwepo pale kwa ajili ya kukusaidia kufanya maamuzi. Issue ni kwamba wewe hauna hekima, ndio maana ukifika maeneo ambayo unatakiwa kufanya maamuzi ya kuchagua kitu kimoja kati ya option nyingi, unaingia chaka au unaenda vibaya. Nataka nikwambie mpendwa, kitu chochote ambacho unatakiwa kufanya maamuzi, kama ukiwa na hekima lazima utafanya maamuzi yaliyo sahihi. Wakati wowote utakapotakiwa kufanya maamuzi, kama ukiwa na hekima lazima utafanya maamuzi sahihi. Wapo watu wengi ambao walifanya maamuzi magumu katika maisha yao na yamewagharimu maisha yao mpaka leo hii. Kuna watu ambao walifanya maamuzi mabaya katika eneo la ndoa na mpaka leo wako ndani ya ndoa, lakini wanajuta kwamba yamkini ni bora wasingeweza kuoana, wasingeweza kuwa na ndoa. Lakini kuna watu ambao walifanya machaguo ya ambayo sio sahihi, walifanya maamuzi mabaya katika uchaguzi wa aina ya elimu walioitaka hapa duniani, na mwisho wa siku wamejikuta wameingia kwenye kazi ambazo wanazijutia mpaka leo, mpaka kesho. Lakini kuna watu ambao walifanya maamuzi mabaya kuweza kuungana urafiki na watu wasiokuwa sahihi, mpaka leo wanajutia. Kuna watu ambao wanajuta aina ya kazi walizozichagua. Wapo watu ambao wanajuta aina ya marafiki waliowachagua. Wapo watu wengine wanajuta aina ya maamuzi yoyote ambayo waliamua kuyachukua. Sasa kilichowafanya wajute ni kwa sababu walifanya maamuzi bila kutumia hekima ya kimungu. Unapokuwa na hekima ya Mungu katika maisha yako, kila jambo ambalo unaliamua huwa halizai majuto mbele, kwa sababu linakuwa ni sahihi. Ukisoma pia katika kitabu kile cha Methali sura ya 3 mstari ule wa 5, nikurudishe mpaka kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema hivi, mstari wa 5 na wa 6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Tafsiri yake ni nini? Kuna njia nyingi sana ambazo unatakiwa kuzipitia, lakini njia sahihi inaweza ikawa ni moja tu kati ya njia nyingi ambazo unaziona. Kuna wanaume wengi sana ambao wamekuja mbele yako, wote wametangaza wanataka kukuoa, lakini mwanaume sahihi yuko mmoja tu, na yamkini pengine ndio huyo mmoja tu ambaye kama ukimkubali huyo ndio maisha yako, future yako itakuwa vizuri. Kuna mabinti wengi sana wewe unatamani kuoa, kuna mabinti wengi sana wako mbele ya macho yako, lakini unatakiwa kumwoa binti mmoja tu kati ya mabinti wengi ambao unawaona. Kama usipokuwa na hekima ya Mungu, njia zako zisipothibitika na Mungu, utajuta maisha yako yote kwa maamuzi unayoyafanya. Viko vitu vingi ambavyo vinategemea maamuzi yako. Viko vitu vingi sana ambavyo vinategemea maamuzi ya kwako. Kwa hiyo unapokuwa na hekima ya Mungu inakusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Methali sura ya 14 mstari ule wa pili, tuende mbele pale, Methali sura ile ya 14 mstari wa 2, Biblia inasema, yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliyemkaidi katika njia zake humdharau. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliyemkaidi katika njia zake humdharau. Lakini ukisoma mstari wa 12 anasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Imagine sasa unaiona njia kama iko vizuri, unaona jambo kama liko sawa kabisa, unaona jambo kama vile halina matatizo, lakini Biblia inasema mwisho wa lile jambo inaweza ikawa ni mauti. Lakini kama usipokuwa na hekima ya Mungu ya kukusaidia kufanya maamuzi sahihi, utajikuta umeingia kufanya maamuzi ambayo yanakuja kukugharimu maisha yako yote.
Na kuombea katika jina la Yesu, hekima ya Mungu na ingie ndani yako ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Unapokuwa na hekima ya Mungu inakusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi. Unapokuwa na hekima ya Mungu hauwezi kufanya maamuzi mabaya yatakayosababisha majuto katika maisha yako. Jambo la tatu, hekima hukusaidia kuweza kumiliki. Hekima hukusogeza na kukusaidia kuweza kumiliki. Ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 15, Mithali sura ya 8 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu hekima. Hekima ndiye anayejieleza hapo kwamba kwa msaada wake yeye wafalme humiliki. Nataka nikwambie ukweli. Ukitaka kuwa kiongozi bora watu wakupende. Ukitaka kuwa baba bora wa familia, familia nzima ikupende. Ukitaka kuwa mama bora wa familia, familia ikupende. Ukitaka kuwa kiongozi bora kazini kwako, kiongozi bora ofisini kwako, kiongozi bora katika taasisi yako, kiongozi bora katika eneo lolote, hebu tafuta hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu inapatikana kwenye mgodi unaoitwa neno la Mungu, kwa maana ya Biblia. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, unapokuwa unasoma Biblia kwa wingi, unatumia muda mwingi kujifunza neno la Mungu, hekima ya mbinguni inajaa ndani yako itakayokusaidia kufanya maamuzi sahihi popote utakapokuwapo. Kuna watu ambao taasisi zimewashinda kuendesha kwa sababu wamekosa wisdom, wamekosa hekima ya kuendesha taasisi. Lakini unapokuwa na hekima ya Mungu, kila jambo ambalo unalifanya linakuwa jema na linatekelezeka na linaenda sawa sawa. Kwa hiyo ili umiliki na kutawala vizuri, lazima uwe na hekima au uwe na wisdom. Twende kwenye jambo letu la nne sasa. Jambo la nne, hekima huleta utajiri. Nimependa huu mstari. Hamna mtu ambaye hapendi kuwa tajiri. Hata mimi napenda kuwa tajiri. Sasa ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 18, Biblia inasema hivi: utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo kumbe unapopata hekima inakupa namna, inakupa maarifa ya namna ya kutafuta fedha. Hekima ndiye anayekupa namna, njia za kuweza kuzitafuta fedha. Unapokuwa unatafuta fedha kwa kutumia hekima, lazima utazipata. Ukizipata lazima utakuwa tajiri. Lakini ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 11 na 13, inaeleza kwa habari ya Sulemani namna ambavyo alikuwa na hekima, halafu hekima ikamletea fedha. Maana watu walikuja kutoka mashariki, magharibi, watu walikuja kutoka nchi za mbali kwa ajili ya kuja kuisikiliza hekima ya Sulemani. Walipokuja walileta zawadi, walipokuja walileta zawadi mbalimbali. Sasa hata wewe leo Mungu anapoweka hekima fulani ndani yako, anapoweka ujuzi fulani ndani yako, within no time huwa unabadilika na kuanza kuwa zawadi kwako. Rapa katekete katika jina la Yesu na kuombea Mungu akupe hekima itakayobadilika na kuwa fedha, itakayobadilika na kuwa mahitaji yako, itakayobadilisha mahitaji yako. Rapa kate katika rababa, katika jina la Yesu Mungu akupe neema katika hili eneo, katika jina la Yesu. Lakini pia jambo la tano tunasema hekima hurithisha mali wale wanaoipenda. Utasoma Methali 8 mstari wa 21 pamoja na Methali 24 mstari wa 3 na wa 4. Sasa tumejifunza kwa habari ya hekima. Utagundua kwamba kwa hii series hekima ndio kila kitu ambacho kinaweza kikakusaidia wewe ukaweza kukutana na upenyo katika maisha yako. Vitu vingi ambavyo vimekwama katika maisha yako unahitaji hekima ya Mungu ili kuweza kuvitatua. Kwa hiyo hekima ni kama software ambayo inapoingia ndani yako inakusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi. Ni software ambayo ikiingia ndani ya moyo wako inakufanya unakuwa accurate, unakuwa sio mtu wa kukosea kosea. Wakati mwingine unajiuliza kwa nini mimi hawanipendi? Kumbe ni kwa sababu unakosea kosea sana, na unakosea kosea kwa sababu umekosa hekima ndani yako. Mungu akupatie hekima katika jina la Yesu.
Mungu akupe hekima itakayokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Imagine una hekima ndani yako ambayo inatokana na Roho Mtakatifu, kwa sababu hekima inatengenezwa kutoka kwenye neno la Mungu, alafu zile nutrients zinaenda ndani, ndizo ambazo Roho Mtakatifu anaziatamia ndani ya moyo wako zinazokusaidia kufanya maamuzi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokukumbusha jambo, anakukumbusha jambo kwenye hekima ambayo tayari umeisha inywa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo ni sharti kwamba ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, hakikisha hekima iko ndani yako katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa, nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.